Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Miaka 64 baada ya uhuru hatuwezi kufocus kwenye masuala ya kiuchumi, kwenye masuala ya kimaendeleo, kwenye masuala ya kiteknolojia. Tuna focus kuja kumwonea Lissu kwamba awapigie magoti. Duniani hapa nani ataishi milele? Sisi hatutapigia mtu magoti kwa uongo. Hilo hatutafanya. Hilo wajue kabisa kwamba watatukata vichwa, tutaenda huko chini kaburini tukiwa proud kwamba tulisimama, hatukupigia mtu magoti. Hilo waelewe. Nimesema hapa tangu siku ya kwanza, nafikiri walikuwa nafikiri tunatania. Lissu is the same. Atakuja hapa, he will kill you with his smile, kwa sababu anajua hajatenda kosa na anajua anapigania watoto wa nchi hii. Hata wapigia magoti. Kwa tunaendelea kusisitiza wamwachie mwenyekiti wetu unconditionally kama walivyomkamata. This case ni aibu kwa nchi, ni udhalilishaji wa weredi na ni kujianika, kwa sababu katika mazingira haya ambayo shahidi anaandika kwamba nilienda asubuhi mahakamani, sijui niliachiwa asubuhi, mara sijui niliachiwa baada ya dakika 45, huku anasema sijui niliachiwa baada ya nini, sijui nilitolewa hapa baada ya nini. Alafu nyie hata logic tu kwamba huo mjadala wa Lissu kuhusu no reforms no election, huyu anasema kwamba eneo analofanyia kazi kuna mama ntilie, kuna bodaboda, si kuna maduka, lakini wanaojadili ni bajaji tu. Yaani hakuna hata mama ntilie mmoja aliyevutiwa na huo mjadala hata asikilize au awepo. Yaani ni bajaji tu. Logic inakwambiaje kwamba sisi ni wajinga kiasi hicho? Wakienda kwenye kijiwe cha bodaboda ambacho kuna watu wana maduka hapo, kuna nini, lakini wanaokuwa wanajadili ni bodaboda tu. Yule wasongea nakwambia niliendesha kwenda kumchukua mteja, nikaenda nikapaki sehemu nikaanza kuperuzi. Na mwingine anatoka Moshi Arusha, naye aliendesha kwenda kuchukua mteja na yeye akapaki akaanza kuperuzi. Kwa hiyo walipigiana simu kwamba tukipaki tu kuchukua mteja ndio tuanze kuperuzi. Sio kama mnanielewa. Mwingine anasema simu yangu imepotea. Mwingine anasema iliibiwa. Mwingine anasema iliharibika. Ni coincidence kwamba mashahidi waliokuja kutoa ushahidi simu zao, huyo mwenye Panasonic sui ngapi? Kwanza alisema Panasonic, Sony Ericsson, sui nini. Hiyo hiyo simu moja ndio hiyo hiyo Galaxy, ndio hiyo hiyo Panasonic, ndio hiyo hiyo Sony. We are not stupid. We are not stupid. Watanzania sio wajinga. Kufoji mambo ya aina hii ni aibu. Lakini sasa hao watu ambao wanaweza kujipa uchaguzi kwamba wameshinda asilimia 97 wana aibu gani hao? Kwamba wamepata kura kuliko alizowahi kupata hata Mwalimu Nyerere akiwa anagombea ndio na hapana. Hao watu wana aibu hao? Lakini ni muhimu kila mtu atimize wajibu wake.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.